Wakizungumza katika mkutano wa maendeleo katika wadi ya Musikoma kwenye eneo bunge la Kanduyi, wazee hao wamesema wao ni sawa na watumishi wa umma wanaotekeleza jukumu katika utawala na wanafaa kutambuliwa. Wamesema wanafaa kuajiriwa na tume ya utumishi wa umma na kulipwa mishahara kama wafanyakazi wengine wa serikali.
Tumeumia kwa muda mrefu tangu 1963. Sisi tumejitolea, tunafanya kazi ya bure, hatuna chochote. Twakuomba utusaidie. Sisi Wakasa, vile unavyotuona hivi, tuko na watoto shuleni, hawaendi shuleni. Sisi Wakasa tuko na vijana wengine wa bodaboda kule nyumbani, yaani watoto wetu wamewacha kazi ya kwenda shuleni, wameingilia kuchunga ng'ombe na bodaboda. Naomba pia wakitupa kitu kidogo, tutasomesha watoto wetu pia, kesho hii watafanya kazi kama ya president. Tunahitaji Bwana President Ruto utusaidie.
Tafadhali mtufanyie haraka, kwa sababu sisi village elders hatuna chochote, tunakaa bila pesa, watoto wetu kwenda shuleni ni vigumu. Tunataka muharakishe nasi tupate fedha, watoto wetu wasome. Wakisoma nasi tutafurahi, tutakuwa na raha. Hatuna uniform, tunakaa tu village elder na nguo tu, hatujulikani sana, kwa sababu tunaposimama mbele ya viongozi hata tunadharauriwa tu. Sasa tunataka nasi tukubaliwe, tusimame mbele yenu tukiongea kama viongozi. Changamoto ambazo tunapitia, tunatoka pengine mahali mbali, transport hatuna, tunatembea kwa miguu. Tukirudi nyumbani watoto wetu wana njaa, wazee wanatupiga kwa sababu tumetembea kwa miguu na hatuna chochote, hata credit peke yake hatuna. Sasa tunaomba mkono wako President ukatuangalie nasi tukapate kitu kitoko.
Au Wakasa hawana nini, hawana pesa kwa mifuko. Elimu ukikucha kwa watoto imesambaratika kwa sababu hawana chochote. Ukienda kwa mashamba yao ukame mingi kwa sababu hawana cha kujivunia. Sasa Wakasa kweli, mbunge kama anatupigania, tunamuombea sababu ya changamoto ambazo tunapitia. Tunamuombea sana na aweze kufaulu, hiyo mswada yetu ipite iwezekanavyo, na sisi pia tujivunie matunda ijayo.
Hii mswada ipitishe iwezekanavyo, wanapoenda kusoma budget watu hiyo, yani tukue included ya kwamba pia sisi tunaenda kupata mshahara.
Hatuna mshahara na kukula saa hii lazima chakula ununue, lazima ufanye. Sasa tunaomba serikali itusaidie mjadala ambayo inapitishwa bungeni ya kwamba tupate mshahara, tutashukuru na tuko na serikali yetu mpaka mashinani. Mungu awabariki.
Inatakana ikuwe tuko kwa uniform, mtu akituona ajue tuko kwa uniform, tunaenda kufanya kesi. Watu wengine hawaelewi kama sisi tuko hatuna uniform. Ukienda kumfanyisha kesi anaona ni kama anaanza kutuonyesha madharau kwa vile hatuna uniform. Sasa anataka tuvae uniform ili tukienda ajue sisi ndio Wakasa. Na tunaomba sana ile mswada yenye wameweka kwa bunge tuharakishe kabla wasome hiyo budget.
Wamesema serikali pia inapaswa kuwalipia bima ya matibabu, wakisema baadhi yao hawawezi kukimu mahitaji ya kimsingi. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.